Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wenzangu kuwapongeza sana wauguzi wote, watoa huduma wote wa afya hapa nchini kwa kazi nzuri sana wanayoifanya ya kutibu watu wetu na kuwapatia maisha mapya. Na niipongeze pia serikali kwa hatua nzuri ilizozichukua kuongeza idadi ya madaktari, lakini pia na kuhakikisha kwamba vifaa tiba pamoja na vitendanishi vinapatikana katika maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, tunayo shida kubwa hapa nchini, kubwa kweli kweli, ya upungufu mkubwa sana wa zahanati hapa nchini. Na zahanati hizi kama tunavyofahamu ndio huko huko kabisa kwenye msingi wa afya ya mwanzo. Lakini hapa nchini kwa takwimu tulizo nazo toka uhuru tumeweza kujenga zahanati 6120. Maana yake mpaka sasa hivi tuna upungufu wa zahanati 6197. Kwa hiyo tuna vijiji 6197 havina zahanati. Na kwa hiyo ni asilimia 50.3 ya wananchi hawa hawana huduma hiyo. Sasa kutokana na hii hali inaendelea kusababisha adha kubwa sana kwa wananchi wetu. Akina mama wajawazito hawezi kujifungua mpaka watembee kilomita 10 mpaka 20 kupata huduma hiyo. Watoto wadogo wanapoteza maisha kwa kuchelewa kufika kwenye huduma kutokana na hizo kilomita ndefu za kufata huduma hiyo kwenye vijiji jirani. Na swala hili Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, limekuwa likileta shida kubwa. Hata sasa hivi tumepiga hatua kubwa, kwa mfano kupunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5, ambapo sasa hivi tunazungumza kwamba katika vizazi hai 1000 watoto wanaopoteza maisha ni 50.3. Lakini pia katika vizazi wazazi wajawazito 100,000 tunapoteza akina mama 321. Sasa hizi takwimu pamoja na safari ndefu tuliyotoka kule tumeweza kuzipunguza, lakini bado idadi hii ni kubwa, na idadi hii sababu yake kubwa ni upungufu wa hizi zahanati katika vijiji vyetu. Mheshimiwa Naibu Spika, upungufu huu, na tunajua magonjwa hayana likizo, hayana likizo na wala hayana wikendi. Lakini utaratibu tulionao sasa hivi wa serikali na sisi wote ni kwamba zahanati mpaka tujenge jengo kwanza, mjenge jengo la zahanati, likimalizika mjenge nyumba ya mganga kwanza iishe, alafu mkimaliza ndio sasa mfikirie kupeleka waganga, mfikirie kupeleka dawa. Hivi kuna shida gani leo hii tukaamua vijiji 6197 ambavyo havina huduma ya afya, tukapeleka daktari, tukapeleka muuguzi, tukapeleka na dawa, watu wakaanza kutibiwa leo hii, badala ya kusubiri jengo lijengwe mpaka likamilike ndio tupeleke huduma? Kwa nini miundombinu itangulie badala ya huduma kutangulia? Zahanati hizi kwa awali inaweza tu ikaanzishwa hata chini, hata kwenye nyumba ya kupanga tu, wananchi wakaanza kupata huduma badala ya kusubiri majengo. Sasa leo tuna miaka 61 ya uhuru, wananchi wanasubiri jengo likamilike ndio wapate huduma. Miaka 61 hakuna huduma ya msingi kwenye kijiji husika. Tunasubiri mpaka tujenge zahanati, tunasubiri nyumba ya mganga ikamilike, tunasubiri jengo la zahanati likamilike. Kwa nini haya tunayaruhusu yafanyike? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mbaya zaidi ni pale ambako hata wananchi wameshamaliza kujenga majengo, daktari hamna, huduma hamna. Mimi nayo mifano ya vijiji nadhani karibia 8 ambao zahanati imejengwa na imekamilika, ina nyumba ya mganga, kuna zahanati imekamilika, lakini hakuna huduma. Leo miaka 8, ukienda kijiji cha Semu, ukienda Mwageni, ukienda Mwagai, ukienda Mwanduitinje, ukienda Ikigijo, ukienda Tindabuligi, ukienda Maruiro, zahanati zimejengwa zimekamilika, lakini hakuna huduma. Sasa haya mambo kwa nini tunayaruhusu? Mheshimiwa Naibu Spika, nashauri strongly kwa serikali pamoja ambao Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI tuamue sasa wananchi hawa kuwamalizia tatizo lao. Vijiji 6197 vipelekewe madaktari, vipelekewe dawa, vipelekewe wauguzi, zianze kutoa huduma mara moja. Lakini mahala ambako zahanati zimejengwa na kukamilika, watumishi waende mara moja, vifaa viende mara moja, huduma zianze kutolewa.